Kuanzia mwaka 538 upapa ulianza kulitesa kanisa la Mungu. Kwa miaka 1260 mamilioni walikufa kwa sababu ya kutetea ukweli. Hebu ungana na kwaya hii kusikiliza ujumbe huu.
Upapa uliwatesa watu wa Mungu walioitetea kweli. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.
Na mwaka 1798 Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier wa Ufaransa akafungwa. Upapa ukapata jeraha la mauti. Sikia ujumbe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kina jeraha la mauti. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika. Ole watakaoogopa mateso kwa kumuhofu Papa wa Rumi, wote ambao majina hayakuandikwa watasema ni nani awezaye fanya vita naye? Wote ambao majina hayakuandikwa watasema ni nani awezaye fanya vita naye?
Kwenye kitabu cha uzima. Upapa
Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani.
Kipindi
Hiki ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, Ushindi na Yesu ni hakika.